TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. أشكر الله سبحانه وتعالى. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni amri na wasia wa mwanzo na wa mwisho, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum an ittaqullah walaqad wasayna alladhina utul kitaba wa iyyakum an ittaqullah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ma zala hadithuna mawsulan hawla huquqi az-zawjiyyati, wa kama qultu lakum fima sabaq anna hadhihi al-huquqa tanqasimu ila thalathati aqsamin: حقوق المشتركة بين الزوجين، حقوق الزوجة على زوجها، حقوق الزوج على زوجته. وهذه الأخيرة هي موضوعنا اليوم إن شاء الله، كما سبق أن قلت لكم أو تحدثت لكم في هذه الموضوع، موضوع مهمة جدا، وتحدثنا في خطبتين الماضيتين عن حقوق المشتركة بين الزوجين وحقوق الزوجة على زوجها. وأما اليوم إن شاء الله سنتحدث في حقوق الزوج على زوجته. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama kawaida ni khutba yangu ya tatu, maudhui yangu bado inaendelea ya kuzungumzia haki za ndoa, na itambulike kwamba katika khutba mbili zilizopita tulizungumzia haki. Kwanza tulisema kwamba haki za ndoa zimegawanyika mara tatu, vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kuna zile haki ambazo wanashirikiana kwazo mke na mume. Hicho kilikuwa ni kipengele cha hutuba ya kwanza katika hutuba yangu. Na kipengele cha pili kilikuwa haki za mwanamume kumtendea mke wake, ambazo ilikuwa ni hutuba iliyopita. Ama hutuba ya leo tunazungumzia haki za mwanamke kuweza kumtendea mumewe.
Lazima tuwe waadilifu katika kuyazungumza yote, maana watu walitoka, leo ilikuwa ni sisi, leo ilikuwa ni sisi. Sasa tuwe waadilifu. Katika hutuba iliyopita tulizungumzia na kuongea haki za mwanamume kuweza kumtendea mke wake, na leo tunaongelea haki sasa za mke kuweza kumtendea mume. Ayuha almuslimun, wa min huquqi zawji ala zawjatihi awalan ta'atuhu fi ghairi ma'siyatin, wa huwa ta'atu zawji fima yatlubu mimma la ma'siyata fihi, fatuti'uhu fi ghairi ma'siyati Allah ta'ala, fala tuti'uhu aidan fima la taqdiru 'alayha au tashqa 'alayha, liqawlihi ta'ala: fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila. Wa fi tafsiri qawlihi ta'ala: فالصالحات قانتات. يقول الرازي: واعلم أن المرأة لا تكون صالحة إلا إذا كانت مطيعة لزوجها، لكن هذا الحق مقيد بعد مخالفة شرع الله. إذن لا طاعة المخلوق في معصية الخالق. ومما يدل على ذلك عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أتت امرأة من خثعم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: إني امرأة أيم أريد أن أتزوج، فما حق الزوج؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من حق الزوج على زوجته، إن من حق الزوج على زوجه على زوجة إذا أرادها عن نفسها وهي على ظهر بعير لا تمنعه. ومن حقه أن تعطي، ومن حقه ألا تعطي من بيته إلا بإذنه، فإن فعلت كان الوزر عليها والأجر له. ومن حقه ألا تصوم تطوعا إلا بإذنه، فإن فعلت جاعت وعطشت ولم تقبل منه. وإن خرجت من بيتها بغير إذنه لعنتها الملائكة حتى ترجع أو تتوب. Ndugu zangu wa Kiislamu, moja katika haki za mwanamke kuweza kumtendea mumewe kwanza ni kumtii. Ahakikishe kwamba anamtii katika yale ambayo yasiyo ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sio kwamba mwanamume baada ya kupewa haki ya kuweza kutiiwa basi akadhani kwamba anaweza akatiiwa katika kila jambo ambalo analoweza kusema. Unatakikana mwanaume utiiwe katika yale ambayo aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio yale ambayo aliyeyakataza Allah wewe ukayaamrisha. Haiwezekani kwamba mwanamke akamtii. Hautakiwi mwanamke kuweza kumtii mume wako katika yale atakayokuamrisha yako kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wanamume leo yuko tayari kumwambia mke wake usivae mti, usijitandie, usijistiri. Hakuna haki ya kuweza kumtii mwanamume muovu kama vile huyo. Na kuna wanaume, mwanamke anaweza kuwa ni mwenye kufanya dhikri ndani ya nyumba, anaweza kuwa ni mwenye kusoma Qur'ani ndani ya nyumba, mwanaume akaona kero juu ya hilo na akakukataza, usikubali kwa hilo, kwa sababu ni katika mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika haitakiwi mwanamke kuweza kumtii mume kwa kile ambacho asichokiweza, eti tu kwa kuwa Qur'ani na dalili za hadithi zilisema kina mama watii waume zao, basi ikataka wanaume watiiwe hata katika yale ambayo kina mama wasioyaweza, na kuna yale ambayo yanakuwa ni magumu na mazito kwao. Na ndio kwa maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, hawa wanawake watakaokutiini wakakupeni heshima zenu, basi msithubutu kufanya yale ambayo atakayokuwa ya maanake yale ya kuweza kuwadhulumu, mkazileta njia zingine za kufanya yale ambayo ya kuwaudhi au kuwawekea uzito. Qala ta'ala wa fi tafsiri qawlihi ta'ala, na katika tafsiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalihatu qanitatu, wema, wanawake wema wanyenyekevu. Anasema al-Imam Razi kwamba aelewe na kujua mwanamke ya kwamba hauwezi kuwa mwanamke mwema, hauwezi kuwa mwanamke mwema ila pale utakapokuwa Ni mwenye kuweza kumtii mume wako, ndio utakuwa ni mwanamke mwema katika yale ambayo iliyokuja katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio kumtii katika yale ambayo ni ya kumuasi Allah, kwa sababu la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ulazima wa kuweza kumtii kiumbe kwa minajili ya kuweza kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imepokewa katika hadithi Ibn Abbas anasema ya kwamba alikuja mwanamke mmoja kutoka katika kabila la Haytham kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule mwanamke akasema, mimi ni mwanamke bachala, sijaolewa, lakini ninataka sasa kuolewa. Akasema, ninataka kujua ni zipi haki za kwenda kumtendea mume wangu, ni yapi ya kuweza kuyafanya kwa mume wangu. Mtume akamwambia, miongoni mwa haki za mwanamke kwa mume wake, yani akikutaka, akikuhitaji, basi muitike hata ukiwa kwenye mgongo wa mnyama. Allahu akbar! Wanakuambia hata kwenye mgongo wa mnyama, tekeleza haki hiyo. Ni miongoni mwa haki za mwanamke kuweza kumtendea mumewe. Wakadhalika miongoni mwa haki mwanamke asisubutu, ni hadithi ya Mtume, asisubutu kutoa kitu ndani ya nyumba ya mumewe pasina kuwa na idhini ya mume wake. Na ukifanya hivyo, ukakitoa kitu cha mumewe, ukatoa pesa, hata kuitoa sadaka ya mume wako pasina yeye kujua, pasina idhini yake, basi elewa kwamba utayapata madhambi na mume wako atapata thawabu. Kadhalika akasema, na mwanamke asithubutu kufunga saumu yoyote ya sunna au saumu yoyote ya sunna, labda iwe ni ya kulipa ya faradhi, lakini saumu ya sunna usithubutu kufunga pasina kuwa na idhini ya mume wako. Na ukifanya hivyo kwa ukaidi, basi utakuwa umeshinda na njaa na ukawa na kiwi, wala saumu yako haitokubaliwa. Na mwanamke atakapotoka nyumbani kwake bila idhini ya mumewe, basi wallahi unalaaniwa na malaika kadiri unavyokwenda mpaka utakaporudi, malaika wanakulani. Yani wewe unaenda na laana ya malaika mpaka unakuja unarudi laana ya malaika, ila pale utakapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan, la tasumu nafilata wa huwa shahidun wala ta'dhan liman yakrahu az-zawj dukhulu albayti, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. Hivyo na jambo jingine kama lilivyo katika hadithi iliyotangulia, asithubutu kufunga sunna hali ya kuwa mume wake yupo, labda awe amesafiri, lakini mume atakapokuwa yupo na hajasafiri, basi mwanamke asifanye hivyo. Na wala usithubutu kumkaribisha yoyote katika nyumba yako, yoyote ambaye mume hataki afike katika nyumba yako. Hapa tupaangalie vizuri Waislamu, mwanamke hatakiwi kumkaribisha yoyote ambaye awe ni mwanamume awe ni mwanamke, yoyote ambaye mume wako hataki afike katika nyumba yako. Ila tuangalie, sio kwa kuwa sheria imeshakupa hili ukataka kumkataza mwanamke kukaribisha ndugu zake, dada zake, binamu zake, baba zake, kaka zake. Hili jambo katika dini usiseme kwamba lilikupa sheria, pamoja na kuwa mke akikatazwa aache kwanza, lakini hali ikiendelea lazima ipeleke kwa mashekhe. Haiwezekani mwanamume kutaka kuvunja undugu wa mtu na wa mke na ndugu zake. Pakiwa kilio useni, hauna ruhusa yangu. Pakiwa harusi useni, hauna. Pakiwa mikutano vipi? Huyu mwanamke ulimuoa, si kwamba ndio udugu umekatika kule, lazima ule udugu uendelee wa baina yake yeye na familia yake. Hivyo akasema Mtume kwamba si halali kwa mwanamke kufunga mume wake yupo, wala kumkaribisha yoyote nyumbani kwake hali ya kuwa mume wake bila idhni ya mume wake. Thalithan, la takhruju min albaiti illa biidhni zawj, mwanamke asitoki nyumbani isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Hilo kwa wanawake wetu ni jambo la kawaida, mkatalie mkubalie, atatoka tu. Ili jambo mnaliona kama ni dogo kina mama, lakini lina hatari kubwa sana katika sheria hii. Msioni kwamba eti hanipagi ruhusa, kwa hiyo mimi nangojaga tu anatoka na mimi natoka, hamna shida. Lakini jua kama Allah anakuona, na ni jambo ambalo Mtume amelizungumzia na kulikemea. Amara Allahu nisaa biluzumi albaiti walqarar fihi kama fi qawlihi ta'ala waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruj aljahiliyati alula. وقال الشافعية والحنابلة ليس لها الخروج li'iyadati hatta abiha almarid illa biidhni zawj wa lahu man'uha min dhalika. Yani ash-Shafi'iyya wal Hanabila wanasema kwamba hata baba yako akiumwa, ukiomba ruhusa ukanyimwa, acha. Pamoja na kuwa mwanamume hana haki hiyo, haipendezi kwamba baba anaumwa, mama anaumwa, ndugu anaumwa, usiende kumtazama, lakini atakapokukataza usithubutu kutoka. Hivyo ndugu zangu, ama rabi'an, jambo la nne, ridha zawj, ni mme ni mke kuhakikisha kama mume wako wakati wote anaridhika. Ili jambo kina mama huwa hawana kea nalo, hawataki kujua huyu baba karidhika, huyu baba hakuridhika, huyu baba kakasirika, huyu baba hakukasirika. Aka bora yeye anaemelewa, anakula, analipiwa nyumba na anapewa kila kitu. Mwanamke unapasha kuwa kea na kujua kama huyu kafurahi, hakufurahi, ali kila chakula. Kama vile mfano inatokea, anaweza kuwa anakula chakula, maskini ya Mungu kaka katafuna mchanga. Wanawake wenye adabu, Allahu akbar. Mwanaume mume wake anatafuna mchanga, unamwona naye anashtuka. Lakini kuna mwingine unatafuna mchanga, wakati mwingine anakutizama na anakuchekea shavuni, anacheka, umetafuna mchanga, hana haja ya kujua kwamba umekasirika, uko sawa. Ridha zawj, mume kuweza kuridhika. Ndugu zangu wa Kiislamu, qala sallallahu alayhi wasallama, ithnani la tujawizu salatuhuma ruusuhuma, abdun abiq min mawalihi hatta yarji' ilayhim, wa imra'atun asat zawjaha hatta tarji'. Watu wawili, Allahu akbar. Kina mama sikilizeni haya, watu wawili, yani anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wawili swala zao yani manake wanaposwali manake hazipiti hata mabega yao kwa kupanda kwa Allah, yani zinaishia hapo kwa hapo. Watu wawili, wa kwanza ni mtumwa aliyekimbia mabwana zake, na wa pili ni mwanamke aliyemkasirisha mume wake. Yani huyu mwanamke kipindi chote ambacho mume yuko na hasira naye, lakini sasa tunatazama kwanza na hasira zenyewe, sio hasira za kishoti shoti, za kijanja kijanja, za kijinga jinga, ni hasira za kisheria. Mume amekasirika, yani uwe tayari kwamba utetemeke, utizame kwamba amekasirishwa na nini. Ikiwa ni sheria, basi jitahidi utake msamaha, na hili ndio linatakiwa ndugu zangu wa Kiislamu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi hadithin tawil annahu jaa rajulun yahudi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ya Muhammad inna nabiyallahi Isa alayhi salatu wassalam kana yasna'u almujizat fa inni la u'minu bika hatta tasna'a li mu'jizatan wahidatan. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم عينيه فرأى شجرة أمامه فقال أيتها الشجرة أسألك بالله أن تخرجي مكانك. فتحركت الشجرة وجاءت رويدا رويدا وجاءت رويدا رويدا أمام يدي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم فسجدت بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. فأراد اليهودي أن يسجد للنبي صلى الله عليه وسلم فمنعه النبي صلى الله عليه وسلم فقال لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Ndugu zangu wa Kiislamu, na hadithi nyingine anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuja Myahudi mmoja mkosa adabu, akamkuta Mtume amekaa na masahaba zake, akamwambia ewe Mtume, hakika Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya miujiza, na siwezi kukuamini wewe Mtume mpaka unifanyie ingalau muujiza mmoja tu peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua macho yake mbele, akauona mti, kisha akasema ewe mti, ninakuomba kwa ajili ya Allah, Toka hapo ulipo na unikute hapa nilipo. Mti mkubwa ukanyoka na mizizi yake ukaja taratibu hadi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ukamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muyahudi akachanganyikiwa, akataka kusujudu na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza, usifanye. Lau kuntu amiran ahadan, ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha yoyote, an yasjuda li ahadin, kuweza kumsujudia yoyote, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwambia mwanamke akaweza akamsujudia mume wake. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ayuha an-nas, amma al-khamis الشكر الزوج. الخامس الشكر الزوج، لقوله صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينظر الله تبارك وتعالى إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. رواه النسائي وصححه الناصر الدين الألباني رحمه الله، أي لا ينظر الله تعالى نظرة فيها رحمة إلى امرأة لا تشكر زوجها، إلى امرأة زوجها أحسن إليها وقام بأمورها لدرجة تصل إلى عدم استغنائه عنه، ومع ذلك لا تشكره وتكفر معروفه. والشكر يقصد هنا الثناء عليه باللسان والأفعال من إظهار السرور وقيام على أموره وأمور ولده وخدمته. Ndugu zangu wa Kiislamu, ama jambo la tano ni mengi, lakini miongoni mwa yale makubwa makubwa, ashukr. Mwanamke, miongoni mwa haki ambazo unapaswa mtendee mume wako, mshukuru, mshukuru kwa neema ambayo, yani kwa yale anayokufanyia, basi mshukuru kwa kule kuitwa mke. Amekuoa, aliona wengi, lakini akakuoa wewe. Mshukuru mume wako kwa hilo. Mume wako amekuweka makazi, anakuandalia kila kitu, anakuemelea. Mshukuru, sema alhamdulillah, na kuwa mwingi na mzuri wa kila anapokuletea kitu au anakutendea kitu, mshukuru. Sisi wanamume tuna tabia ambayo sisi kusema tushukuru wenyewe mnatufanyia, huyo ndio ukweli tu, ndio ukweli. Wanaume hatunaga shukurani, hatuna, lakini tunapenda sisi tushukuriwe. Sasa fanya mama, yeye hataki kukushukuru, mshukuru. Ni jambo linapendeza kumshukuru mume wako, anasikia raha pale anapotoka kule alikotoka, amechoka maskini ya Mungu, jasho zimemtoka, basi akasikia kale ulikokaleta ukakapokea, ukasema nakushukuru mume wangu, Mungu akulipe kila la kheri. Lakini tunaishi katika manyumba kama majeshi, hakuna kushukuriana, hakuna kupeana shukurani, yani tumekaa kaa tu, leta usileti, utajijua. Tuzoee kupeana shukurani. Jua kama unapomshukuru mtu anasikia raha, anaweza hata akakuzidishia. Ikiwa kama Allah kule tu kumshukuru kwa kile alichokupa, anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Unaonaje huyu mwanamume hao hata mke wako anapokufanyia jambo unamshukuru? Yani kuna vingine mijitu haina shukurani hata kidogo. Unakutana inaweza ita ikatokea katika habari za labda mke anafanya mambo ya kuweza kukufurahisha na kukuridhisha. Unakutana lijamaa limeshughulika, limemaliza, linafika linatulia, wala alisemi na kushukuru mke wangu, halina hilo. Yani mwanamke hawa, hata mwanamke hana hiyo shukurani ya kumshukuru mumewe. Jamani, tuzoee kuweza kushukuriana.
Katika yale ambayo tunayoyatenda baina yetu. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika allatifu alkhabir biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan liamri llah wa hubban birasulillahi اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، وعلما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وبدنا على البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.